Majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa Bunda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mji wa Bunda ni miongoni mwa maeneo ambayo yana shida kubwa ya maji. Mahitaji ya maji kwa wananchi wa Bunda mjini ni mita za ujazo 9857 kwa siku, wakati uzalishaji wa maji kwa sasa ni mita za ujazo 4464 kwa siku. Hii inatokana na kutokamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji baada ya mkandarasi kuondoka eneo la utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha mradi huo unakamilika na wananchi kuanza kunufaika na huduma ya maji, serikali imechukua hatua kuainisha kazi zote ambazo hazijatekelezwa katika mradi huo zinazogharimu kiasi cha shilingi milioni 375. Fedha hizo zinapelekwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma ili ziweze kusimamia utekelezaji wa mradi huo na kukamilisha, hivyo kuanza kuhudumia wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Ni dhahiri kukamilika kwa mradi huu pamoja na ujenzi wa chujio jipya la maji kutasaidia kwa kiasi kikubwa kutatua tatizo la maji katika mji wa Bunda.
Mheshimiwa Esther Bulaya, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru. Naomba niulize maswali yangu mawili ya niongeza. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, huu mradi ni wa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 11, miaka mitatu mizima tunazungumzia swala la chujio. Si sawa kwa wananchi wa Bunda na mkoa wa Mara. Naomba niulize maswali yangu mawili ya niongeza. Mbali na changamoto za wakandarasi kutokulipwa, mbali na changamoto za wakandarasi kuondoka site, mamlaka ya maji ya mji wa Bunda kupitia vyanzo vyake vya ndani vimeanza kusambaza mitandao ya maji. Sasa nilitaka kujua serikali mna mkakati gani wa kusaidia jitihada hizi za mamlaka ya maji mji wa Bunda, mbali na kwamba haipati ruzuku serikalini, kuendelea na zoezi la usambazaji wa miundombinu ya maji katika maeneo mbalimbali likiwepo Manyamanyama, Bunda Store, Gerezani, Olympus, Sazila. Lini maji nani, serikali lini mtahakikisha hii mitandao ya maji yanafika kwenye maeneo hayo ambayo hakuna kabisa? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili. Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua mamlaka ya mji wa Bunda ni halmashauri yetu ya mji wa Bunda ni mpya. Tumekuta kuna madeni ya umeme ambayo mwisho wa siku takribani milioni 603, hayo tumerisi. Mamlaka yangu ya mji wa Bunda inalipa bili currently, bili inalipwa, lakini haya madeni yamerisi kupitia halmashauri iliyopita tangu wa mzee wangu Wasira. Wizara mna mkakati gani kuhakikisha hili deni linalipwa ili umeme usikatwe, wananchi waweze kupata huduma ya maji, maana wao ndio wanaoathirika na bili inalipwa?
Asante sana. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge dada yangu Esther Bulaya. Cha kwanza nataka nikiri kwamba moja ya changamoto kweli tuliokuwa nayo ilikuwa wakandarasi wababaishaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kuanzishwaji wa RUWASA mmekwisha tupa lungu sisi viongozi wa Wizara ya Maji, hatuna sababu hata moja ya kulalamika. Tutachukua hatua kwa mkandarasi yoyote ambaye atataka kutuchelewesha katika kukamilisha miradi yetu ya maji. Lakini kikubwa, kutokana na mradi ule, Mheshimiwa Waziri amekwishatoa agizo kwamba mradi ule sasa tutatekeleza kupitia wataalamu wetu wa ndani katika kuhakikisha tunawapa uwezo mamlaka ile ya Bunda kwamba tutatoa milioni 375 na wataalamu wetu wa ndani wataukamilisha mradi ule kwa haraka, na kazi iliyobaki ni wataalamu wetu wa mamlaka sasa kuwaunganishia wateja wao ili waweze kupata huduma hii ya maji. Lakini kuhusu swala zima la ukatikaji wa umeme na madeni yaliyopo, Mheshimiwa Spika, hii ni grade C mamlaka yao. Sisi kama wizara yetu ya maji tumeona haja sasa ya wao kulipa kidogo na sisi tuweze kuwaongezea ili katika kuhakikisha tunakamilisha deni ile na wananchi wa Bunda waendelee kupata huduma ya maji. Lakini kia natambua kwa Mheshimiwa Kangi Lugola kukamilika kwa mradi huu, maeneo ya vijiji jirani kwa maana ya Buzimbwe, Bulamba na Kabainja nao watapata huduma ya maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Esther Bulaya kukamilika kwa mradi huu utafanya maamuzi sahihi sasa ya kurudi nyumbani. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeelezea jimbo la